Okay, kwenye Cheni Update tuko na Young Lunya, mtu pekee ambaye anafanya sisi wote tunatikisa kichwa, ama naongopa?
Yeah, for sure.
Sawa. Sasa tunataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na ujio wake mpya, lakini pia kama ufahamu, walikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa OMG, lakini sasa hivi kila mtu amesimama kama solo artist. Ukimzungumzia Young Lunya, kuna Salmin Swags, lakini pia na Conboi. Hawa watu walikuwa wanafanya kitu kizuri sana, lakini sasa hivi hatujajua ni kwa nini wameamua kusimama, kila mtu atoe mawe yake tu, na kila mtu ameshatoa hit yake kasoro Conboi. Tutakuja kupiga naye story Salmin Swags baada ya Young Lunya. Mzee, mambo vipi?
Kama kawa mzuka sana. Yeah.
Safi, nataka kufahamu labda sasa hivi kuonana na kulingana na game ambayo ilipofikia, labda una mipango gani ukiachana kuzungumzia hii Tikisa, una mipango gani labda?
Mipango ni mingi kwa sasa hivi. Natarajia kutoa wimbo wangu wa pili baada ya mwezi mmoja. Yani mwezi mmoja wa Tikisa. Yani Tikisa ikitimiza mwezi mmoja, baada ya wiki nafikiri nitaachia wimbo wangu wa pili. Huo ndo mpango ambao ninao kwa sasa.
Sawa, nataka kufahamu labda kuhusiana na management yenu, labda kulikuwa kuna mpango mkakati upi wa kuivunja OMG na kila mtu akasimama kama solo artist?
Hapana, OMG haijavunjwa. Hapo management, hatuna management ya OMG sasa hivi. Since tumeondoka, tumemaliza mkataba wetu na Switch. Sasa hivi tunafanya kazi ya solo artist. Umeona? Kwa hiyo tulivyomaliza mkataba wetu na Switch, I mean, kila mtu amepata management yake mwenyewe kama mwenyewe. Umeona? Kama mimi nishapata, niko chini ya Rooftop. Salmini pia anahitaji kusaini sehemu nyingine, na mimi pia, na I mean, na Conboi pia anahitaji kusaini sehemu nyingine.
Okay, watu wengi wanasema ni kwamba ulipata urahisi wa kuingia Rooftop kwa sababu una ushikaji ama una undugu wa karibu sana na Country Boy. Hiyo tuma unaweza ukaiclear vipi leo katika Cheni TV?
Inawezekana kwa sababu yeye ndo alikuwa anafahamiana na hao watu wa Rooftop, kwa hiyo alivyokuwa karibu nao, alivyokuja nao, na yeye ndo akaja kuniona na mimi. Kwa hiyo labda bila yeye kukutana nao kuanza kufanya nao kazi, labda nisingekutana nao mimi. Umeona? Kwa hiyo ni kweli yeye ndo amesababisha mimi niingie, na tangia niko Switch, jamaa walikuwa wanasema kwamba ukimaliza mkataba wako na Switch tunahitaji kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo hivyo nimemaliza mkataba wangu na Switch, nimeingia na mkataba na wao.
Okay, watu wengi wanaweza kusema labda mbona washikaji kama Snitch amewakataa naye.
Hamna. Mbona Salmin alitoa wimbo wake? Alitoa nyimbo tatu. Ametoa ya kwanza mbili I think, kama sio tatu. Tatu mbili.
Turudi katika hit song ambayo uko nayo ambayo ina make headline kila kona ya trap. Muziki wa trap sasa hivi umekuwa juu sana. Umeelewa, labda vitu gani ambavyo mwanzo uliviwaza na kwa nini katika video Mimi Mars akawa ni chaguo lako?
Mimi Mars kwa sababu ni mshikaji wangu wa karibu, nafanya naye kazi. Mimi Mars kazi zake mara nyingi anafanyia hapa Switch, na mimi ndo waga nafanya naye na tunasaidiana kwenye kuandika melodies nini hadi kazi inapokamilika. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, tunafanya kazi hizo, yani tunafanya hizi kazi kwa muda mrefu sasa hivi, umeona, miaka kama miwili tangia 2017. Tunasapotiana kwa kila kitu, muziki nini, unaona kwenye Instagram yake nikitoa kitu au tukitoa kitu OMG ana support na sisi tuna support kazi zake, umeona hivyo hivyo. Kwa hiyo nilivyomuelezea kwamba nakaribia kushoot video yangu ya kwanza, wimbo wangu wa kwanza, akaniambia bwana, hiyo siwezi kukosa, na kweli akaja tukashoot.
Young Lunya anavimba sana, lakini katika level za usanii bado hajafika kokote. Ushawahi kukutana na comment kama hiyo?
Mtu anaposema mimi sijafika kokote kwenye level ya usanii, angeniona miaka 5 nyuma nilipo na nilipokuwa na hustle kimuziki, huwezi kuniambia sijafika kokote, kwa sababu nimeanza muziki way back, hakuna mtu yoyote ananijua. Nimetoka nyumbani Kiwalani, hakuna mtu yoyote ananijua. Nimefika huku town, nimekutana na watu, yani nimetoka Kiwalani nimefika sehemu nyingine ambayo hakuna anayenijua. Muziki wangu ndio umefanya na nimekutana na watu wote ambao unaona sasa hivi niko nao, hadi hao ambao wanasema Lunya anavimba wamenijua kwa sababu ya huo muziki. Umeona, mtu anasema hujamfikisha popote, lakini hapo anapozungumzia anazungumzia kwenye huo muziki ambapo hujanifikisha popote, lakini kanijua kupitia huo muziki. Umeona, nilipofika na rizika napo na sijakata tamaa kwa sababu najua na safari ndefu zaidi ya kwenda. Umeona, kila mtu ana safari ndefu ya kwenda. Hakuna hata mtu mmoja ambaye hana safari ya kwenda. Ingekuwa hivyo hata Jay-Z leo hii angekuwa sha relax kwamba unajua kashakuwa msanii mkubwa, lakini mpaka leo unaona anaingia studio, anajitahidi kutengeneza muziki mkubwa zaidi, anataka kwenda tena juu zaidi. Hamna mtu anayetaka kusema ishi hapo. Umeona, kwa hiyo Nafasi bado ninayo na nilipotoka sio hapa nilipokuwepo. Nashukuru Mungu. Mtu anayesema kwamba hajafikia popote huyo ni yeye, lakini mimi bado naendelea kupambana nifike popote. Na kuhusu kuvimba, sidhani kama nishai kumvimbia mtu, sababu maisha yangu watu wengi wananijua mimi. Unaona? Sijawahi kumvimbia mtu yoyote. Kwa hiyo mtu akisema nimevimba mimi labda, yani sijui kaonaje, yani sijui kwa nini anasema. Ndo kama hivyo, mtu mwingine chuki tu anaona yule bwana atakuwa anavimba, basi anasema tu anavimba jamaa, hata hajawahi kukutana na mimi, hajawahi kuongea na mimi, unajua vitu kama hivyo.
Sasa Lunya.
Kawaida tu tunakutana navyo wasanii.
Sawa, Lunya labda katika profile zake za mahusiano ikoje? Maana imeonekana umekataa kwamba Mimi Mars haudate naye, lakini pia nataka kufahamu labda yuko kwenye mahusiano na nani, na pengine labda akipata fursa kama Whozu alijitoa tu akili akasema kwamba mimi nikiwa na Mimi Mars maisha yangu yatakuwa fresh, lakini mwisho wa siku tunaona amedondokea kwa Tunda. Lunya akili yake iko kwa nani?
Mimi siwezi kujitoa akili, wala akili yangu hapa iko kwa mpenzi wangu tu ambaye naye, na siwezi kumtaja basi, yani kwamba nina mpenzi wangu ambaye naye, lakini siwezi kumtaja kwenye media yoyote. Ya mapenzi yetu yenyewe tumeamua yawe private, so siwezi kumtaja na wala hamna mwanamke yoyote maarufu ambaye nishawahi kutamani kuwa na mahusiano naye hata siku moja. Hakuna.
Okay, nadhani labda Jux na Vanessa ni watu wako mmoja wa karibu ambao pengine labda unapata ushauri kutoka kwao. Baada ya kusikia my break, wewe mara ya kwanza ulipokeaje reaction ambayo ulikuwa nayo?
Mimi nilivyoona imenisikitisha kwa sababu ni watu ambao nimezoea, nilikuwa nikienda studio kule kwa Vanessa namkuta na Jux pale, naona lifestyle yao ilivyo, walivyokuwa wanapendana, wanavyochangamka, wacheshi, wanavyocheka, wakija studio, wanavyosaidiana kazi na kila kitu. Kwa nilivyokuja kusikia kwamba wameachana nikajiuliza, nikasema, nilikuwa nataka nimcheki sister nimuulize kwamba kweli, ila nikaona sio issue, huwezi jua afu mtu labda wameachana kisa nini, unaweza kumtia tu hasira, akakujibu vibaya dada watu, unajua. Wakati siku zote unaongea naye vizuri, unajua vitu vya mapenzi bwana, huwezi jua wamegombania nini wenyewe, wao ndo wanajua walipopatana, wao wenyewe ndo wanajua kwa nini wameachana. Na kitu ambacho nashukuru ni kwamba hawana ugomvi wowote. Nimeona hiyo kwamba ni watu ambao wako poa tu, nimeona video yao Sumaku kali, wameshirikiana vizuri, ukiangalia hata behind the scene unaona jinsi walivyokuwa wanashirikiana. Kwa hiyo mapenzi ya Kinyamwezi yale ya Jux na Vanessa mwanangu, yaani wameachana hapo hawajagombana, noma. Kuna deki yani wabongo wengine hapo pata kitu fulani hivi cha Uswahilini. Yaani matusi ni mengi, lakini unaona Wanyamwezi wanaendelea kufanya kazi pamoja, unaona. Unaweza kukuta hata ila mtua ikaendelea. Yaani mimi ninavyoamini wale Wanyamwezi hawezi wakagombana kiasi kwamba wavunje hadi kazi. Sijui lakini all in all kwamba wao ndo wanajua kwa nini waliachana na wao ndo wanajua wenyewe sababu za kuachana, yani kwa hiyo huwezi kuingilia hilo swala la mapenzi.
Sawa, ni nani ambaye unatamani kufanya naye collab kwa msanii wa kike mmoja lakini pia wa kiume ambaye unatamani siku moja nikipata kufanya naye ngoma moja nitakuwa ni moja ya kutimiza ndoto zangu?
Nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Vanessa Mdee, lakini tayari nishafanya naye. Kwa wasanii wa kiume nilikuwa natamani kufanya kazi na Country Boy, tayari nishafanya naye. Sasa yani bwana, bahati iliyoje mimi nilokuwa nayo. Nishafanya kazi na watu wote nilikuwa natamani kufanya nao kazi. Kwa hiyo hivyo.
Kuhusiana na fahari wawili labda
Fahari wawili.
Mondi na Kiba.
Yaani sijakuelewa.
Kuhusiana na Mondi na Kiba labda nani ambaye unatamani kufanya naye ngoma?
Wote wawili. Ya, wote wanafanya vizuri. Napenda Alikiba anavyoimba, Mondi napenda anavyoimba. Kanyaga kanyaga. Huku ukija kwa Mr. Kiba tena, yani fresh, yani mimi wote nataka nipige nao dude. Tena kama ikiwezekana dude la pamoja, yani Kiba featuring Mondi. Nini Lunya featuring Kiba na Mondi, yani itakuwa noma hiyo mabro, mnaionaje?
Sawa, nataka kufahamu labda wenzetu bwana huko nje wanatupiga sana bao na kwenye ushirikiano ndio kitu ambacho wana take over. Wizkid na Davido walikuwa na beef kwa muda mrefu sana. Lakini sasa hivi imekuwa kama mtu na kaka yake tena kwenye tuzo, ikiwa Mtanzania ameingia katika category, Wizkid yuko kwa 100% lazima amshindanie Davido ashinde. Na akiingia huku Davido lazima Wizkid atamshindania ashinde. Sisi wa Tanzania tunakwama wapi? Maana kwenye kitu kama hicho tunakuwa ni wazito sana katika kushirikiana.
Nafikiri kwa mfano wako wa Wizkid na Davido, hapo kunaonekana kuna upendo kati yao, yani kwamba wanapendana, ni kwamba naona kwamba huyu ni ndugu yangu, nimetoka naye nchi moja, akifanikiwa inaonekana Nigeria. Davido pia akifanya kitu, Wizkid anaona huyu ndugu yangu, akifanikiwa inakuwa imefanikiwa Nigeria, inazidi kuonekana, umeona. Nimeona hata album ya mpya hii ya Beyonce, The Lion King, nimeona ameshirikisha wasanii wa Afrika, lakini yeye anasema ameshirikisha wasanii wa Afrika, lakini ameshirikisha wasanii wa Nigeria tu. Ndio wasanii wa Afrika, lakini wote wametoka Nigeria. Kwa nini hakuna hata msanii mmoja kutoka labda Kenya, kutoka Tanzania, kutoka wapi?
Kwa sababu wale wanashikana mikono. Unaweza kukuta labda dili alipata tu mmoja, lakini wote wakaambizana kwamba bwana, hii kuna njia hii hapa, wanaoneshana njia. Kikubwa nafikiri inabidi tuoneshane njia, yani ifike wakati sasa tuanze kuoneshana njia. Nafurahi kuna wasanii wa Bongo wanaonesha njia, wanaonekana wanasaidia, bendera inapeperushwa vizuri, lakini sasa nafikiri wote wale ambao wana nafasi, ambao wana njia huko wanazijua, waoneshe njia watu wote wengine. Waende tu, tafika huko.
Nani mkongwe ambaye alikuwa kwenye game lakini kwa sasa hivi amepotea na unatamani sana arudi ili ufanye naye collab?
Feruzi. Feruzi ana sauti fulani hivi ambayo inaweza akakaa kwenye muziki wowote kwa mimi ninavyoiona. Yaani ile sauti la Feruzi lile likikaa kwenye chorus moja la trap ile. Yaani ile Feruzi ikae kwenye bonge moja la beat moja ya trap. Na lazima nifanye naye ngoma Feruzi kwa kweli. Yaani Feruzi namkubali sana. Yaani nimeona, yani naona sauti yake inaweza ikafit kwenye wimbo wowote. Nimeona ameimba mchiriku, ameimba sijui nini, ameimba nini, muziki kibao anaweza kufit, umeona. Na naona pia anajitahidi, namuona anajitahidi kujipush pia kurudi tena kukaa tena vizuri kwenye game. Kwa hiyo Feruzi, yeah.
Okay, tumalizie na ngoma yako ya Tikisa, labda watu wanaweza kaipata vipi, lakini pia unaweza tukaifanyia promo ili tumalize kinamna hiyo.
Ngoma yangu ya Tikisa inapatikana YouTube sasa hivi, inapatikana Boomplay, inapatikana kwenye platform zote za muziki, iTunes huko, Deezer, wapi wapi na SoundCloud nini. Na ukiingia kwenye Instagram yangu pale kwenye biography kuna link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube, kwenye Boomplay, kwenye platform zote za kununua muziki na kusikiliza na kutazama. Kwa hiyo yeah, una follow tu account yangu ya Instagram Young Lunya, pale utakuta kila kitu.
Okay. Chamalo.
Ya Chamalo.
Hatari sana. Okay, tulikuwa na Young Lunya, of course tumepiga naye exclusive na amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na ujio wake mpya wa sasa hivi, lakini pia ana mipango gani katika game na ngoma yake ya Tikisa the way ina taking over huko mamitaani kote. Yani kama hujaisikiliza basi mimi nakusihi tu itafute. Ingia kwenye social networks zozote, unaweza kaandika Tikisa pale inakuja. Ngoma fulani vya amazing sana, kafana Country Wizzy kama unavyojuaga, mtu mbaya akosei. Mimi naitwa Medi Host kwenye account yangu ya Instagram MEDYHOXT. Lakini pia msimsahau nyuma ya kamera mtu mbaya Yusuf 255. Much respect to MC Dr. Cheni, endelea kubook pale kwa sherehe za aina yote fresh.